Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Kuwa ni afisa uhamiaji mrakibu Moses Malisa ambaye alikuwa pia ni mfawidhi wa kituo cha One Stop Border Post pale Horohoro, aliyefariki tarehe 13 mwezi wa kwanza, na leo hii anazikwa tarehe 16 mwezi wa kwanza 2021. Na yeye wakati tunaanza kufanya kazi katika kambi hii alishiriki kwa hali na mali, kila tulipokuwa kwa hatua kwa hatua alikuwa pamoja nasi, na sisi tulitegemea sana siku ya leo tungekuwa naye, lakini kwa mapenzi ya Mungu, Mungu ameamua kumpumzisha. Mwanga wa daima umwangazie Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi sote kwa kuwa na afya njema na kutuwezesha kuwepo leo pamoja. Lakini pia nikushukuru wewe Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi kukubali mwaliko wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya unayofungua leo kwa muda mfupi ujao Yanajumuisha jumla ya askari na maafisa wa uhamiaji wapatao 287, wanawake wakiwa 81 na wanaume 206. Mchanganuo wa kozi ni kama ifuatavyo. Kozi ya mrakibu msaidizi wa uhamiaji wako 32, kozi ya mkaguzi msaidizi wako 112, kozi ya sajini ni wako 42 na kozi ya kopro wako 101. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukujulisha kuwa kambi ya mafunzo ya Boma Kichakamiba inamilikiwa na idara ya uhamiaji na chuo cha uhamiaji cha kikanda TRITA kilichopo Moshi mkoani Kilimanjaro. Kambi hii ina ukubwa wa ekari wa 395 na tayari tumekabidhiwa hati miliki. Ujenzi wa kambi hii ulianza rasmi mwezi Julai 2020 ambapo kiasi kilichotumika takribani ni shilingi milioni 140. Fedha hizi zimetokana na michango ya hiari ya maafisa na askari uhamiaji ambao walichangia kiasi cha shilingi milioni 81. Na wadau rafiki wa uhamiaji walichangia kiasi cha shilingi milioni 59 vikiwemo vifaa mbalimbali vya ujenzi kama mabati, saruji, mbao, changarawe na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa msaada wa kitaalamu kutoka kambi ya Jeshi la Kujenga Taifa Maramba, Tanga, tumeweza kujenga kambi yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 300 kwa wakati mmoja, na tunatarajia kuongeza uwezo wa kufikia wanafunzi 500 hapo baadaye. Kwa sasa majengo yaliyopo hapa kambini ni mabweni matatu, bwalo moja, jiko moja, store moja na sehemu ya huduma ya kwanza ipo moja na jengo la utawala ambalo ujenzi wake unaendelea kama vile ulivyoona na kufungua kuweka jiwe la msingi. Ujenzi utakamilika baada ya wiki mbili. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la kuanzishwa kwa kambi hii ni kukidhi mahitaji ya idara kwa kutoa mafunzo ya utayari kwa wakati ili kuweza kupata askari wakakamavu wenye nidhamu, weledi na maadili ya kazi ya kiuhamiaji. Kutokana na idara kutokuwa na kambi ya mafunzo, inapelekea kuanza mafunzo nje ya muda uliopangwa, kuendesha mafunzo kwa gharama kubwa, pamoja na kukosekana kwa utamaduni wa kiutendaji wa taasisi, organization culture, ili kukidhi mazingira na malengo ya idara, kwani askari wamekuwa wakipata uzoefu tofauti kutoka vyuo tofauti na taasisi tofauti mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, manufaa yatokanayo na uanzishwaji wa kambi hii ni pamoja na kuongeza uwezo katika kuzuia na kudhibiti wahamiaji haramu hapa nchini, hususan katika mikoa ya mipakani na nchi jirani ikiwemo Tanga, Pwani, sehemu za Bagamoyo na Kilimanjaro. Pia kambi hii itasaidia kutoa mafunzo, kuimarisha ulinzi na usalama kwa kuipatia idara ya uhamiaji wanafunzi wake utaalamu wa kupambana na makosa mbalimbali yakiwemo yale yanayovuka mipaka, transnational organized crime. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na uanzishaji wa kambi hii kumekuwepo na changamoto kadhaa zikiwemo kukosekana kwa nishati za kudumu, kwani hivi sasa tunatumia umeme wa jua. Hata hivyo, tunaendelea na jitihada za kuwasiliana na REA ili kuweza kupata umeme wa kudumu. Pia kumekuwepo na changamoto kwa sasa kambi yetu inatumia maji ya chumvi kutoka katika kisima kilichochimbwa, tulichimba wenyewe, ambacho kina uwezo wa kutoa lita 10,000 kwa siku. Hivyo inatulazimu kupata maji salama kiasi cha lita 20,000 kutoka kila siku kutoka eneo la Mkinga. Juhudi za kupata maji safi na salama kutoka kwenye mradi wa wilaya ya Mkinga unaotegemea kuanza hivi karibuni zinafanyika kama vile ambavyo tayari Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameliongelea. Baada ya kusema hayo, ninakukaribisha sana Mheshimiwa mgeni rasmi ili uweze kutufungulia mafunzo haya. Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, karibu sana.
Ya kiserikali kama mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa mtaa, yaani mwenyekiti wa serikali ya kijiji au mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Huyu hapa anaweza akaunda jeshi linaitwa mgambo, na yeye ana serikali yake ina wajumbe 25, wakatunga sheria na wakaadhibu. Kwa hiyo hawa watu sio watu wadogo, ni mtu mkubwa sana. Mimi ningetamani kabla sijaanza kusema usalimie kidogo ili tupate uhuru, nisije nikatetemeka hapa mambo yangu yakawa mabaya bure, maana mwenyeji hujanikaribisha bwana. Hebu sema kidogo bwana.
Asalamu alaikum. Wi wa ndugu wananchi na viongozi mbalimbali, kwa kutambua uwepo wangu nisiwe na maneno mengi ya kusema, niwakaribishe tu, karibuni kwenye kambi ya uhamiaji Boma Kichakamiba. Karibuni sana.
Asante sana. Lakini pia nishukuru sana idara ya uhamiaji kwa kunialika kuja kuwa mgeni rasmi na kufungua mafunzo kwa maafisa na askari wa jeshi la uhamiaji kozi namba 1 mwaka 2020 2021 katika kambi ya mafunzo ya uhamiaji iliyopo Boma Kichakamiba. Na mimi hapa nataka niweke vizuri, rekodi zikae sawa sawa. Mimi hapa nimekuja kufungua nini? Mafunzo ya kozi ya kwanza ya kambi hii ambayo imeanzishwa mpya. Lakini mimi sikuja kufungua kambi. Kambi watakuja kufungua wakubwa kuliko mimi. Kufungua kambi sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Wako wakubwa ambao sistahili kushika hata gidamu za viatu vyao, watakuja watafungua kambi. Mimi nimekuja kufungua mafunzo, lakini salamu nitazipeleka kwamba nilikwenda kufungua mafunzo ya kambi mpya ya uhamiaji nchini, ambapo nimekuta mambo sawasawa, watu wameamua kuanza wenyewe. Hongereni sana. Kinachonifurahisha Kamishna Jenerali, na pengine kinashangaza, kinafurahisha lakini kinashangaza, ni namna ambavyo maafisa hawa na askari wamekuwa wazalendo, lakini hasa jeshi zima la uhamiaji chini ya uongozi wako mmekuwa wazalendo kwa kuchangia wenyewe uanzishaji wa mafunzo. Takriban milioni 81 zimetoka kwenye mifuko yenu, na kwa wadau kidogo, na ndicho tunachokiona hapa, na mafunzo yanaendelea na watu wanaishi, na mkitoka hapa mtaambiwa wahitimu. Mimi ninaona ni kipimo kikubwa cha uzalendo ambacho kwa kweli kama kiongozi wenu na kiongozi wa serikali lazima nikishabikie, lazima niwe nikakisemee popote nitakaposimama kwamba wapo wazalendo wanatoka wa jeshi la uhamiaji. Nafahamu kwamba mafunzo mnayohudhuria hapa ni matokeo ya jitihada ya serikali ya awamu ya 5 chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kuboresha maslahi, katika kuboresha mafunzo na uelewa na umahiri katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hapa nchini.